Huyu ndio kafara yako ya mwisho.
Sawa. Kwa hiyo namchukua naondoka naye, si ndivyo?
Inatakiwa huyu nchinje, namaanisha umpoteze kwenye uso wa dunia.
Kuua mganga? Lakini mbona bado mapema sana? Lakini pia hana hatia huyu.
Unanifundisha kazi?
Hapana, hapana. Aya, sawa sawa, nakusikiliza.
Limekuchoma eh?
Hapana, hapana, samahani.
Jitilo. Chukua.
Hapana, hapana mganga.
Shika. Shika. Ai.
Mganga.
Wewe vipi? Eh? Wewe ruksa kusema uanke kakupa nani hapa?
Mganga. Naona vitu vya ajabu tu. Naona vitu vya ajabu mganga.
Hivi wewe unafanya mzaha, si ndio?
Hapana mganga, hapana.
Mimi nilishakwambia ukifanya masiala kwenye sharti hili, sawa, itakuja kukukosti. Halafu chingine, eh? Mimi nimetumia akili kutafuta kaburi pacha. Hivi bahati iliyoje kukutafutia kaburi mapacha? Lengo langu upate mafanikio. Alafu katikati ya ibada wewe unaanka, si ndio?
Basi mganga.
Tunataniana siku hizi.
Hapana, hapana mganga.
Tunataniana?
Basi. Basi mganga, mganga.
Sikiliza. Ukikosea sharti hili, ukitindiganya mambo hapo, ukivuruga, familia yako naikosa yote.
Nini? Basi mganga.
Nalala. Nalala. Naomba familia yangu isiteketee, sawa? Nalala mganga. Fanya mambo yako kabisa. Fanya mambo yako kabisa kwa uhuru na kwa jasiri, sawa? Umesikia mganga? Shh. Ah. Lakini aya sawa, fanya. Ah. Nakuwa jasiri.
Nadhani yote kwa yote tumeongea mambo mengi sana.
Ni kweli.
Kwenye kichwa changu kuna mambo mengi afu pia mazito. Kwa nadhani sina budi, inabidi nikuelekeze. Nimeshuhudia kwa macho yangu kaka yangu yupo na mteja wake wameyeyuka, kitu ambacho kimestajabisha sana, na nimeamini kwamba yule ni mchawi. Kwenye mambo ya uganga nadhani kaweka kimvuli tu. Kwa hiyo kwa mfumo alionao inanibidi nitangaze kijiji kizima wafahamu uchafu anaofanya, maana nikilifumbia macho hata kwangu ni hatari, anaweza akanimaliza muda wote, maana anaonekana ni mtu ambaye amekomaa.
Ni kweli kabisa J4. Hili ni jambo la aibu kubwa sana. Yaani sio jambo la kufumbia macho kabisa. Wewe unafikiri wanakijiji watakapokuja wakafahamu kwamba kakako anajishirikisha na mambo ya kichawi, watakuchukuliaje na wewe? Watakuchukulia ni mchawi na wewe pia. Mwisho wa siku nini? Utakatokota mapanga wakati huna hatia yoyote ile. Kwa hiyo cha kufanya, huyo kakako anatakiwa ateketeze mapema, kwa sababu tukisema kwamba tumfumbie macho, tusimfanyie chochote kile, atakuja kuwa shida baadaye.
Milasha, licha ya hilo tayari hata mimi baada ya kugundua machafu yake anaweza akanizuru hata mimi.
J4, wewe sio wa kumwogopa yeye. Alafu hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua. Mimi nimeshakwambia nitakuwa pamoja na wewe bega kwa bega, hatua kwa hatua, kuhakikisha tunamteketeza kakako.
Nakuelewa Milasha, ila kwa sababu umeniambia utanisapoti, nadhani nitashukuru sana, kwa sababu nilijiona mpweke. Kwa hiyo naamini tayari kumbe kuna nguvu ya ziada.
Usijali J4, niko pamoja na wewe mpaka mwisho wa jambo hili.
Basi niseme shukrani sana, na mambo mengine tutaongea zaidi.
Basi sawa, baadaye.
Shukrani sana.
Nsela mwenyewe Lukasi. Nsela mwenyewe Lukasi.
Ndiyo Kinyange.
Nsela mwenyewe Lukasi.
Ndio mganga.
Nimekuita mara tatu. Sawa? Mimi mpaka sasa sina deni na wewe. Nishakupiga miti na nishakupiga maji. Sawa?
Sawa.
Hicho chibuyu ulichoshika hicho, naomba nuia kila kitu unachokitaka. Hiyo safi. Mimi nishamaliza hapo. Sawa? Sasa tuondoke nyumbani. Kinachowafanya muogope nini hapo? Kinachowafanya muogope kitu gani? Alafu wewe mimi si mdogo wangu wewe? Yaani wewe unakaa na Cheupe huyu unaanza kuniongelea mimi. Hivi Cheupe kumwambia masuala yangu mimi huyu? Eh? Alafu mdogo wangu mbona kama mjinga mjinga wewe? Yaani Nsela umekamona akili za njusi. Tatizo lenu mdomo unawaponza. Sasa huo mdomo wenu wa kusema kubatuka batuka kuniongelea Kinyonde, mimi sikai nikatulia, sikio langu linasikia kelele zenu tu, sawa eh? Sasa mimi nataka niwakomeshe, sawa? Yaani sijui niwageuze simba. Lakini nyinyi nikiwageuza simba nyinyi kwa Mkapa mtakuwa muji nyinyi.
Bwana mganga, umeniambia ni Kinyonde eti eh? Kwanza mimi nashukuru sana. Ingawa kulikuwa na mauzauza yale, lakini mimi nashukuru sana mganga kiukweli. Nashukuru ulivyonipokea na shughuli yangu na imani imeenda vile ambavyo nilikusudia. Sawa. Kwa hiyo nimeona kabla sijafika mbali nitangulize shukrani zangu kwako. Kwa hiyo bwana, mimi nakushukuru sana mganga.
Mimi kwanza na mimi niseme tu na kushukuru kwa kuweza kuniamini mganga Kinyonde Kinyondele. Sawa, mjukuu wa mzee Kibwelele.
Sawa.
Mimi mikoba nimeachiwa Intwala. Sawa, nikaichukua moja kwa moja nikasema nifanye kazi, na kazi nafanya, napiga kazi.
Sawa.
Kiufupi watoto wa mjini wanasema na upiga mwingi.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Lakini kitu kilichonivutia kwako nasema wewe kijana jasiri, tena jasiri mno. Sawa?
Sawa.
Maana kama angekuwa kijana tu mwingine rahisi rahisi tu, mbona sasa hivi mbona masharaiti kashashindwa. Sawa? Lakini kuhusu masuala ya mauzauza, kusema ukilala sijui kumuotacho kinolisi kakutokea, mara mwingine kujiona uko vitani na lambo, sawa? Yani ile ndiyo kasi ya utajiri. Hakuna utajiri unaopatikana kirahisi rahisi. Yani utajiri, ukisikia utajiri haswa, utajiri lazima upigane, lazima ujitoe.
Sawa.
Sawa bwana Lukasi?
Sawa.
Ehe, usiwe hivi hivi tu kasa mimi nikikaa pesa zitakuja, pesa haziji. Lakini mimi kazi nimemaliza.
Sawa mganga.
Kazi yangu mimi nimemaliza, na wazee wote wamekusimamia vizuri.
Sawa.
Tena wamekupenda kijana.
Nashukuru mganga.
Lakini jambo moja kubwa usisahau, Unapokwenda usisahau kila mwisho wa mwezi kutoa kafara.
Ndio. Oh. Sawa mganga, nakuelewa.
Hiyo save hiyo.
Sawa.
Tena hiyo save kwenye akili yako ikae itulie. Tumeelewana?
Ndio mganga.
Ehe, paka pale pindi wewe utakapomaliza masharti yako. Na mimi niseme kitu chingine. Mimi nishakuombea kwa wazee, njia ishakuwa safi. Uko unapokwenda, uko njiani unakopita paka kufika katika mji wako, sawa, hakuna kitu chochote kitakachokusumbua. Lakini kitu chingine muhimu, ukifika kwenye mji wako, ndio kila kitu kile ambacho wewe umekiomba, kitu ambacho umekikusudia, ndio kitakuwa poa, yani kitakuwa shebele shebele.
Ndio.
Watoto wa mjini wanasema hivyo.
Basi nashukuru mganga, hakuna shida kabisa. Nashukuru, nashukuru na naendelea kukushukuru. Na nitakushukuru pia.
Hiyo safi eh?
Safi mganga.
Ah, sasa jambo moja hivi.
Ndio mganga.
Kwani uko mjini picha za Supata si zipo?
Hapo hapo.
Yapo eh? Sasa siku nyingine ukija nifanyie moja.
Basi hilo halina shida mganga.
Au sio?
Hakuna shida mganga.
Basi sawa, mimi nikutakie tu safari njema.
Ah, basi hakuna shida. Ingawa njia yenyewe kuna baadhi ya maeneo mengine mapoli mapoli, ila nitajitahidi tu kukumbuka tu, hakuna shida.
Ah, huko huwezi kupotea. Yaani huko huwezi kupotea tu. Yaani ni njia ambayo nyepesi. Ukikosea ukiona hapa uelewi unataja tu jina mtoto wa Kinyonde. Lakini sasa huwezi kwenda kwanza, lazima lazima kidogo.
Basi sasa mganga ndo njiani jamani, si njiani kabisa hapa mganga.
Yaani hapa hata kama ikiwa njiani lazima nikupige kwanza. Maana wewe nilikuosha na nkalatusi.
Ah, sawa.
Sawa, nkalatusi kiboko.
Basi sawa mganga.
Au sio? Hiyo safi.
Sawa.
We tajiri, we tajiri mchawi, we tajiri mchawi, unadhani ulichonifanyia ni sahihi? Pesa huleta furaha, lakini kwako hiyo furaha ulionayo haitodumu, na damu ni nzito kuliko maji. Damu yangu siku zote itakulilia.